Ticha, mambo vipi?
Kama kawaida mzee baba, nimekwambia asante mama yangu, umekuja Sudani ya Kusini. Hapa ndo Juba, nyuzi joto 36 na huu ndo uwanja wa Wadhalani. Umeelewa? Hatiki ya kwanza katika klabu bingwa msimu huu imefungwa na timu ya Yanga. Hatiki ya kwanza imefungwa na Mayele. Mayele anafunga ndani, anafunga na nje mzee baba. Hujaona umeona?
Tumeona.
Kapiga goli, kaeka mpira ndani. Umeelewa? Hiyo ndo ya kwanza katika hatiki ya kwanza. Na sisi tumesema tukija Tanzania tutawashughulikia kuliko tutapiga kama ngoma wazalani. Simba waache kelele. Wakiona Yanga ameshinda nao ameshinda, si ndio? Waache kelele. Wanaweza kaja pa taifa wakatuabisha, wakafungwa kaondolewa katika mashindano ya klabu bingwa. Sisi tunataka timu ambazo tutabeba msimu huu, wao naweza kwenda vani kufika mbali zaidi. Lakini sio unaenda klabu bingwa, hatua ya kwanza anapigwa chali. Simba ametembea nyota tatu miaka 4. Wenye kombe lao tumekuja. Bingwa ambao klabu bingwa msimu huu mtarajiwa ni Yanga. Bingwa ambaye msimu huu atachukua bila kufungwa unbeaten katika klabu bingwa ni Yanga. Tumejiandaa katika msimu huu kumwagilia moyo. Tumejiandaa kwa ajili ya klabu bingwa. Haya ndo mashindano yetu sisi. Na kile kijimbo kikipigwa ndo mashindano yetu sisi. Tunayapenda haya mashindano kwa chochote. Kwa sababu timu ya kwanza katika nchi hii kucheza mashindano ya klabu bingwa ni Yanga. Mwaka 69 na mwaka 70 mara mbili mfululizo consistency. Hakuna timu kama hiyo ilifanya katika nchi hii. Wengine wanaenda mara moja, mara pili chali. Si umeelewa? Kwa leo tumempiga kifo cha mende. Tukikutana naye tamwambia atoe toe. Atatoa atoi. Atatoa atoi. Lazima atotoa mzee baba Lupaso. Lupaso mimi ni kwangu. Na mdunda yoyote. Hapa na mdunda Simba, na mdunda Azam, na mdunda Mtibwa, na mdunda yote hapa Lupaso akija Lupaso. Sio umeelewa? Naambia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, njooni siku ya Jumamosi pale Tanzania Lupaso tujaze uwanja. Watu tukanyagane. Najua Sudani mbali, Sudani kuna joto. Na mimi kidogo nimevaa kidogo. Hujaniona umeniona?
Nimekuona.
Hii ndo Yanga mzee baba ya pira Encyclopedia. Yanga pira mchaka mchaka chinja. Mchaka mchaka.
Chinja.
Mchaka mchaka.
Chinja.
Adim Selema ndo hii Yanga mzee baba.
Adija.
Sio umeelewa? Piga encyclopedia. Pasi trilioni 10,000 kwa mara ya kwanza tumevunja rekodi ya dunia na mashindano ya CAF.
Teacher, hiki kifimbo kinamaanisha nini?
Mimi ni mwalimu. Sawa, kiprofession ni mwalimu. Mimi nimezaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1992. Mwalimu Nyerere amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922. Tuko walimu wawili katika nchi hii, mimi na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere kaniachia hichi. Hichi kama unabisha naweka hapa chini. Kama unakunywa pombe ukinyanyui. Kama umetoka kuzini ukinyanyui hapa kifimbo. Sio kifimbo cha kawaida hiki hapa mzee baba. Ndio maana nimewaambia hivi, wale wote ambao wamenibia jezi nimewapa wiki moja. Jezi zangu nataka zirudi. Zisiporudi nateketeza ukoo mzima.
Ukoo mzima.
Ukoo mzima, yani kuanzia kifaranga mpaka kuku. Wamenibia jezi. Na mimi nitangaza tena, narudia tena, nimetoa wiki nzima. Jezi zangu zirudi.
Umeibiwa wapi?
Si kwangu majoi pale kwangu pajui. Wamenibia, nimeanika wamenibia kwa sababu Yanga jezi za msimu huu kila mtu anahitaji. Wamenibia. Na mimi niwaambie hivi, nitateketeza kuanzia kifaranga mpaka mama yao wote ambao wamenibia. Na hapa wiki moja wazirudishe, wafanye juu chini, waziweke hata pale mlangoni kwangu. Wasipozirudisha utasikia ndugu yangu wateka matanga.
Kwa uchezaji ambao leo mmeucheza, mnaona kabisa Kabibringa mnaenda kufikia wapi?
Kabingwa sisi tunachukua kombe la kabingwa msimu huu. Ndio timu ya kwanza italeta kombe katika kabingwa katika msimu huu katika ardhi za Tanzania. Hakuna timu yoyote. Sisi malengo yetu ni kabingwa kuchukua ligi kuu. Sisi tushachoka, tumeshachukua mpaka tumejikinai. Mara 28, wengine si mara 20, si mara 15, tumekinai. Tunataka kabingwa sisi msimu huu. Ndio maana wachezaji tumeleta wachezaji wa kabingwa. Aziz Ki swali ligi kuu Tanzania bara. Moso hatujamsajili kwa ligi kuu Tanzania bara. Umeelewa? Maye swali ligi kuu Tanzania bara. Huyu tuna mzee anaitwa Lazaro Kambole. Hatiki ya pili ambaye anapiga katika bingwa, si ndio? Ambaye so wa ligi kuu wa kabingwa. Sisi tunasajili wachezaji wa kabingwa, wachezaji wakubwa tumewaleta. Hatujaleta wachezaji wadogo wadogo wa ligi kuu Tanzania bara kama mtani anachofanya. Mtani nimekwambia ana tofauti na choo cha kulipia. Choo cha kulipia maana yake yoyote, chizi, mlevi, mtu mwenye akili anaenda na kojoa na acha, si ndio? Kwa mtani asifanywe kama choo cha kulipia. Kwa Yanga kudunde, si Mtibwa kudunde, si Malawi kudunde, si umeelewa? Asiwe kama choo cha nini? Cha kulipia. Ajitulie, ajitunze. Nataka nimwambie ndugu yangu Mo Dewji, pokea simu, pokea simu yangu. Mashabiki wa Simba unawakwaza, unaleta wachezaji wadogo wanafika uwanjani, wanarusha mawe, wanapiga maskari, wanapiga marefari, wanapiga wachezaji, kwa unawakwaza mashabiki wa Simba. Mimi wameniambia kama waziri mkuu wa mashabiki, wamenipigia simu mashabiki wa Simba, wamesema nikuambie unawakwaza. Ulisema utaweka bajeti mara mbili, kwa bajeti msimu huu umeshusha chini, umeleta wachezaji wa ovyo, mnacheza ovyo, mnapata matokeo ovyo, mnakuwa na viongozi wa ovyo, kwa nyie ovyo ovyo si. Sasa hivi mnachukua yoyote kutana naye mtu mwenye kitambi unasema ni kocha, si una nini. Haya makosa ambayo mnayafanya, mnawakwaza mashabiki wenu na wanalalamika, wananipigia simu kila siku. Waziri mkuu tuambie Kiongozi anatukwaza, umeelewa? Kwa Simba wajiandae. Tumewapa ruhusa msimu huu. Wameenda klabu bingwa kwa viti maalum kwa sababu sio bingwa ligi kuu, sio bingwa FA, sio bingwa ngao jamii, wameenda kwa mgongo wa Yanga msimu huu, si ndio? Kwa msimu ujao kuna Singida, kuna Azam, watashinda kwenda. Wajikaze msimu huu, wachukue hata nafasi ya pili kwa sababu watu wamekamia msimu huu ligi kuu msimu huu. Si umeelewa? Mimi ligi kuu nitachukua mara 10 mfululizo. Sio? Yaani nachukua mara 10 mfululizo, hakuna kunizia hivi timu vidogo vidogo hivi, sijui Simba, sijui Singida, sijui Mtibwa, nitakunguta kama ngoma. Kama ngoma nitamdunda. Unaelewa unielewi? Umeelewa? Kwa mwambie nani? Laxy. Mwambie Mo, wewe una namba Mo, mwambie Mo apokee simu yangu. Bwana nishamaliza mzee baba.
Asante.
Unataka utaki? Hii inaita utatoa utoi. Katoa leo.
Mchezo wa leo nimeuona vizuri, ulikuwa mchezo mzuri ambao ni ulikuwa mchezo wa kupasha misuli. Kwa upande, kwa sababu huwezi kuilinganisha Yanga pamoja na Zalan ambao tumeweza kuwapiga goli 4, na hata hivyo ni goli ambazo ni chache sana. Binafsi kwa niaba ya mashabiki au kwa niaba ya viongozi naomba radhi kwa ushindi mwembamba, kwa sababu sio hadhi yetu Zalan. Kweli takiwa tuwapige hata goli 30 huko ndo tungeweza kusema kweli tumekutana na vibonde. Sasa kama tumewapiga goli 4 na karibia goli kama 8 hivi zimekataliwa, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Zalan ni wadogo kwetu sisi.
Kulingana na mchezo leo, nafikiri Zalan mliwazidi kwa eneo gani haswa?
Zalan tumewazidi, nadhani kila sehemu tumewazidi, bali tu tulitaka kipindi cha kwanza kiwe ni kipindi ambacho tumependa tupashe misuli, yani tupate pate joto, alafu kipindi cha pili tumalizie. Na tumewaonesha uwezo wa Yanga kwa sababu hata wao baada ya kipindi cha kwanza walijiamini kwamba hawa tunawaweza, lakini hawakujua kama tumetumia kipindi cha kwanza kama warm up ya kimataifa. Kwa hiyo tumewazidi kila sehemu.
Kila siku tunaona tu ni Mayele Feitoto, Mayele Feitoto, akina Aziz Ki wako wapi?
Unajua kina Aziz Ki ni watu wanaochochea moto. Alafu Mayele na Faisali ni watu ambao wanapakua. Sisi mashabiki tunakula.
Juzi kati tulipiga story kuhusiana na chupa, mashabiki kurusha chupa uwanjani. Wewe ni mmoja ambao ukasema kwamba utaanzisha taasisi ambayo mtakuwa mnakemea. Mmefikia wapi? Na ulisema kwamba mtaanzisha michango ili kuweza kulipia lile deni ambalo TFF walikuwa wanadai. Mmefikia wapi?
Zoezi lilikwenda vizuri. Tuliweza kukabidhi kiasi cha fedha ambacho tulikipata, tulikabidhi kwa viongozi, na of course tutaendelea kuhamasisha mashabiki wenzetu ili hiyo issue, kwa sababu tunaelewa kwamba hatupendwi na wenye mamlaka. Kwa kuwa hatupendwi, basi sisi kama mashabiki tuta influence kwa wenzetu, tutawaambia bwana tuache kutupa makopo ndani ya uwanja ama kuwatupia wachezaji, kwa sababu kwa kuwa hawatupendi wanapata opportunity ya kuweza kutupiga fine. Kwa
Shukrani.
Majirani!